Mbinguni kuna makao mazuri. Watu wanasubiria kwenda kwenye makao mazuri. Tuko ndani ya Baba, tuko ndani ya Baba. Maanake tupo kwenye makao tayari. Tusingeweza kukaa ndani ya Baba kama tungekuwa hatujaandaliwa makao. Maana kitendo cha kusema kwamba niendako mwaijua njia, lazima nikawaandalie makao. Maanake muda ule anasema naenda kuandalia makao, maanake alishafanya tayari ndani yake. Si kwa Baba, Baba zipo ndani yake. Maanake muda huo makao ya kazi yameshatengenezeka. Maanake mwenye kumpokea, mwenye kumwamini Kristo, tayari automatically anakuwa ndani ya Baba. Maanake yuko kwenye makao tayari. Hatufi ndio twende kwenye makao. No, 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 no. By the way, kama kufa tayari tushakufa na Kristo Yesu. Tumekufa na Kristo Yesu, tumefufuka na Kristo Yesu. Kama vile ambavyo Kristo anaishi na sisi tunaishi. Hafi na sisi hatufi.
Bas, mekwisha.